Kweli hapa sisi tunafanya huduma zinazohusiana na urembo wote karibia wa mwanamke. Tunafanya huduma za nywele, tunafanya huduma za kucha, tunafanya huduma za facial, waxing, massage, bila kusahau tunafanya makeup kwa ma brides, tunafanya makeup kwa watu wa kawaida.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Yani pia tunafanya production ya video na picha.
Okay. Moja kati ya historia yako ambayo umeitoa, wewe ni una masters ya HR, Human Resource Management. Inspiration ya kuja katika masuala ya urembo uliyapata wapi hasa?
Unajua hakuna maisha mazuri kama maisha ya kuwa huru.
Mm.
Mimi nakumbuka nilivyoajiriwa na nimeacha kazi nikiwa level ya management. Nilikuwa kama HR manager, lakini nilikuwa na wish kwamba siku moja niwe na kitu changu.
Mm. Mm.
Nikiwa pale kazini, yani mimi lunch time yangu nilikuwa siitumii lunch.
Mm.
Nitatoka, nitaenda maduka ya jumla, natafuta vipodozi, natafuta hereni, natafuta vitenge, natafuta vitambaa, nauza online.
Okay.
Na pia labda nikiwa natoka, labda nikijipamba, naona marafiki zangu wanapenda. Nikiangalia kwenye social media, ndo kipindi hicho imeanza 2005, mambo ya saluni yameanza, watu wanaposti napenda. Watu vile walivyonisifia, mbona unafanya vizuri, marafiki zangu utakuta nikikaa ile hizi WhatsApp nini unapost, hey Irene, you can do it, you can do it.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa naona bado, nikaona vipi, nikaanza kujaribu pale pale nyumbani kwangu, nawaambia watu jamani, marafiki, majirani, napamba 10,000 njoeni, wengine wakija bure nawafanyia, nawapamba hivyo hivyo, makorokoro, manini manini manini.
Mm. Okay. Mm. Mm.
Basi hivyo hivyo nikaenda nikasema, kumbe naweza nikafanya hiki kitu kweli. Yani nilikuwa sitarajii, nilivyoanza nilikuwa mwoga, lakini kazi yangu kwa kuwa ni nzuri, unajua mastaa bwana hawezi kwenda tu saluni mradi ameenda. Kama unafanya kazi mbovu hawezi kubali kuja saluni kwako.
Mm. Mm.
Lakini kwa kuwa kazi yangu nzuri, mastaa wamekuja, nishafanya kazi na Wema mara nyingi, na kwa sasa amekuwa kama rafiki yangu, yani amekuwa kama ndugu yangu.
Mm. Mm.
Nishafanya kazi na Riyama, nishafanya kazi na Brenda, nishafanya kazi na Wolper, Esma Platnumz kama leo mmemuona yuko katika uzinduzi wangu.
Mm. Mm. Mm.
Wengi tu wanawake kwa wanaume nimefanya nao kazi.
Okay.
Sio mastaa tu, wafanya biashara wakubwa hapa wa kiume kama Jembe, yani rafiki yangu, umeona kina Chale mta, watu wa UTT wameona kazi yangu ni nzuri, wameweza kunisapoti.
Wa kiume kama? Okay. Mm. Ni star gani ambaye alikuja akakusurprise ukasema wow, hadi huyu kaja?
Nisifiche my sweetness, Wema Sepetu alivyokuja, yani nisema wow, Wema kaja tena, sio amekuja hapa Kinondoni.
Okay. Mm. Mm.
Wema alinifuata nikiwa Kijichi ya kwanza kabisa Kijichi, alikuwa anafanya shooting ya movie yake kule, akasema nitapata wapi saluni?
Kijichi. Branch yako ya kwanza kabisa. Mm.
Basi akamwambia kuna dada mmoja anaitwa Irene yupo huko anafanya vizuri.
Mm.
Akaja, she paid there, akasema nataka makeup, nafanya shooting.
Mm.
Kwa kweli nifurahi,
Alilipa kama milioni mia ngapi?
sio hela nyingi kwa kuwa yeye star, siwezi kusema eti nitamchaji tofauti na wateja wengine.
Mm. Mm. Mm.
Irene iko inafanya yani sawa kwa sawa kwa mteja yoyote, awe star awe mteja wa kawaida, bei zetu ni zile zile.
Okay.
Yani nisema kwanza nitaweza kumpamba, labda atanisumbua, labda kwa kuwa sijawahi kumpamba, lakini she's so sweet, yani she's so love. Anakaa anatulia, unamhudumia, ni mtu ambaye anaheshimu kazi ya mtu.
Mm. Okay.
Sio kwamba unajua kuna unaweza ukafanya kazi mtu akakukosoa mpaka ukaweza kusema hii kazi vipi, lakini sio kwa Wema.
Mm.
Wema akikaa pale nini, mnashauriana vizuri, nataka hiki kwa sababu nafanya hivi.
Mm.
Ukishaelewana naye yeye anatulia, aongei mwanzo mpaka mwisho, unamhudumia, basi umemaliza.
Okay.
Kwa mikoani kwa sasa sijafikiria kutoa huduma, lakini huduma hiyo wanaipata wakinihitaji, nasafiri na timu kubwa, wakitaka huduma ya Irene Beauty Point, sisi tuko available, we travel.
Mm. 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 Okay.
Lakini kusema kufungua ofisi kabisa kwa sasa bado tunasafiri na tunafanya sana kazi za mikoani.
Mm. Okay.
Tushafanya Mwanza, tushafanya Arusha, tushafanya Mtwara, tushafanya Lindi, watu wanatualika.
Mm.
Unajua hizi biashara zetu tunavyofanya, unahitaji kuwa na connection na watu. Unatakiwa uwe na network na watu. Sio kwamba unafanya biashara, wewe unafanya biashara unaingiza hela unakaa. Kupitia network zangu mbalimbali nikajikuta, oh, watu wakanikumbuka kuna Irene.
Mm.
Inabidi tumpe shavu la Miss Lake Zone aweze kuwa ndo official makeup artist wa Miss Lake Zone.
Okay.
Naamini huo ni mwanzo, nitafika mbali zaidi ya hapo kwa sababu Nia, dhamira, juhudi ninazo. Okay, ukitaka kutupata Irene Beauty Point kupitia mitandao ya kijamii, utatupata kwenye akaunti yetu ya Instagram kwa Irene_Beauty Point, pia Facebook Irene Beauty Point. Tunawakaribisheni wote, huduma zetu ni nzuri, mtazipata kwa bei nafuu tu. Msione labda tuna bei ghali, hapana. Tumelenga wateja wa kila aina. Wote sisi kwetu ni wafalme kwa sababu ndio mabosi. Karibuni sana. Your beauty is our professional.
Irene ni makeup artist ambaye mi nimefanya makeup kwenye makeup artist wengi sana. Kiukweli Irene ana kitu fulani unique ambacho huwezi kukipata kwa mtu mwingine. Kwa mimi Irene, she is the best. Ndio maana nikamwambia Irene, hebu njoo tufanye business. Mimi kwa sababu yani mimi business yangu inafanya connection na Irene kwa sababu mimi na design nguo. Na design ya bibi harusi, ma miss kama hao, ma models. Yeah, kwa kuna mtu anaweza akaja akafanya nguo. Akasema lakini siku ya kuvaa nataka nifanye makeup. Wapi hapa kuna makeup ya karibu? Kwa hiyo nikawa namwambia hebu njoo, toka Kijichi njoo, mimi na wateja wengi huku. Wengi wanataka, kwa sababu mimi ofisi yangu iko hapa nyuma kwa Irene. Kwa hiyo wengi wanataka akishakuja akivaa nguo, aje hapa afanye makeup aende kwenye mambo yake. Kwa hiyo nikamuis, yani nikawa najitahidi kumsisitiza mpaka akaja. Kwa hiyo ndio hivyo tunafanya business. Yeye mwenyewe pia ana watu. Kuna mabibi harusi ambao wanakuja kufanya booking kwake. Lakini naweza nikapata nguo wapi? Anambia kwa Malika. Kwa hiyo ananipigia simu, Malika kuna mtu na pia. Kwa hiyo kulikuwa kuna kauzito fulani ambako alikuwa nako, lakini end of the day akasema acha niende. Na kweli alivyokuja akaja kwamba alikuwa anasubiri hii launch. Nikamwambia no, usisubiri hii launch ndo uanze kazi. Wewe anza kazi. Tutaiboost, tutawaambia watu umeshakuja Kinondoni, watu watakuelewa. Na kweli alhamdulillah, kaja siku ya kwanza, siku ya pili wateja wanaanza kuja. Yeah. Tangu tumefungua hapa nafikiri tuna kama 2 months. Na wateja wanakuja, na leo ndo rasmi tuna launch. Kwa hiyo inshallah tunategemea wengi watakuja baada ya hii launch.
Okay. Na kuna harusi nyingi sasa hivi za mastaa mwaka huu.
Lulu nampenda, Diamond nampenda, ni kakaangu, ni kakaangu.
Hujawahi kumvutia waya kwambia Chibwe, kwenye harusi yako mimi naomba hata utakayemuoa.
Siku moja nitamvutia kwa sababu Chibu kwao Kigoma, mimi kwetu Kigoma.
Okay.
Kwa mimi dada yake nitamvuta tu.
Kaka na udada.
Yeah.
Kwa Lulu au ndo taanza?
Lulu nampenda, yani kiko vizuri ukikidesignia nguo, yani Lulu yuko vizuri. Ukimdesignia nguo yani ukiona ameivania, yani una enjoy mwenyewe. Lulu nguo haimkatai. Yes. Malika Designer iko Kinondoni Biafra, maeneo ya Facebook kwa Sele Bonge hapo, au ukifika hapa chama cha walimu upande yani mtaa wa nyuma unaofuata. Yani ofisi yangu na ya Irene Beauty Point imepakana. Yeah. Mimi niko mtaa, hii Irene iko mtaa huu, Malika Designer iko mtaa unaofuata.
Ah, unataka kumuita mtu akusaidie? Haya, twende. Okay, let's go. Slowly, endeleeni taratibu kabisa. Mkishamaliza hapo mnaweza mkazitikisa. You may shake them. Shake them ili itakapotoka, itakapo blast iweze kutumwagia wote na kuweza kushare upendo wa Irene Beauty Point over this night katika maeneo haya ya Kinondoni Biafra. We want to see the world na dunia nzima iweze kujua kwamba urembo umeletwa na Irene. Twende sasa. Asante. Shout out kwao please. Tuwapigieni makofi mengi. Nice, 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 nice. Sasa kwa heshima kubwa mlionayo dada.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.